Bwana Yesu, ninang'oa hiyo roho ya mapepo na magonjwa, ninaisambaratisha, ninaisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uponyaji kufikie, uponyaji.
Mambo wewe si eti ni mgonjwa, hii ni roho ya kupinga usiende mbali. Yaani wakati unataka kufanya kitu fulani, roho inakuja tu. Nasema unataka kufanya basi wewe lala chini na inaamua tu hivi. Unaombanga saa ngapi ukilala? Amen. Ubarikiwe mama sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Bwana Yesu, tunamhitaji Mungu atusaidie.
Haleluya.
Wakati unaenda kufungua biashara yako, tangaza moto, tangaza mamlaka ya Yesu, tangaza anointing, tangaza nguvu za Yesu.
Mama, Bwana Yesu asifiwe. Hebu kuja hapa, kuuliza kitu. Oh my God. Tunahitaji watu ambaye watakuwa prayer warrior, prayer warriors. Si watu wa kusukuma.
Ni watu ambao wataamua, wataamua.
Inakupelekaje biashara vile ulifungua? Iko sawa. Sasa ukiamka asubuhi, kabla ufungue, tangaza unauza nini na nini na nini na nini na nini. Sasa anza kuita majina. Wewe mboga na kusafirisha, wewe kitunguu na kusafirisha, wewe nyanya na kusafirisha, wewe sijui nini na kusafirisha, ninakusafirisha amlali hapa. Unasema amen. Na unamaliza. Usirudi tena kwanza kuwaza sijui nimeomba lakini sijui.
Vile umeisafirisha,
Watu wawili watakuja na wapepe zote, na wewe endelee, na uendelee na biashara na inaenda kupanuka. Nisalamie.
Bwana Yesu, naamuru biashara inapanuka katika jina la Kristo Yesu. Asante. Biblia inasema ya kwamba wakati Petro
alitolewa ndani,
kuna wale walikuwa wamesimama, walisimamia nani? Petro. Usingizi ikawapika ghafla.
Natangaza usingizi ipige maadui wenu, usingizi wa ghafla. Mwambie kitambo waamke, wewe ulienda another step,
another level, another level, unaenda another level. Haleluya, unaenda another level, unaenda another level. Ninatangaza siku ya leo, wakati maadui watasimama wakifikiria bado uko mbele, wataangalia mbele, wewe ulishafika kule. Wakati wanasema ya kwamba wacha tumuone mahali anaenda, watashangaa. Wakati wanaangalia bado uko nyuma, kumbe ulishapita wao, kumbe ulishapita huko mbele yao. Wakati wanajiuliza ulifikaje kule, wewe waambie ni Jehova alinisaidia, ni Jehova aliyenisaidia, ni Jehova aliyenisaidia, ni Yesu aliyenisaidia, ni Yesu aliyenishindania, ni Yesu aliyenipigania, ni Yesu aliyenisimamisha, ni Yesu mtakatifu
aliyenipigania. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumaliza, nisomee mstari wa 4 mami, wa 4 ama wa 7 hapo hivi.
Mstari wa 4 Biblia inasema, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vinne vya askari.
Aha. Ruka mpaka mstari wa 7.
Mstari wa 7 Biblia inasema, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Sasa ninakutabiria mchana wa leo, wacha malaika wa Bwana asimame nawe, wacha malaika wa Bwana wasimame nawe, wacha malaika wa Bwana wakushughulikie, wacha malaika wa Bwana wapigane na maadui wako, wacha malaika wa Bwana wakati maadui watainuka, wakati wanasema tunamkamata, wakutana na malaika mbele yao, wakutana na malaika mbele yao, wakutana na malaika mbele yao. Malaika apie kwa maisha yako, malaika apie kwa nyumba yako, malaika apie kwa watoto wako, malaika apie kwa familia yako, malaika apie kwa biashara yako, malaika apie kwa kazi yako, malaika apie kwa shughuli unaifanya, Malaika apie kwa kitanda chako, malaika apie kwa familia yako, malaika apie kwa kiti chako. Ninatangaza apie kwa maisha yako, ninatangaza apie kwa maisha yako, ninatangaza apie kwa maisha yako. Ninatangaza siku ya leo ya kwamba malaika apie kwa maisha yako, apie kwa maisha yako, apie kwa maisha yako, kama vile alivyoapia kwa Petero akiwa ndani ya gereza. Ninaamuru apie kwa maisha yako, ninaamuru apie kwa maisha yako, anaapia kwa maisha yako, anaapia kwa maisha yako, anaapia kwa huduma yako, anaapia kwa watoto wako, anaapia kwa watoto shuleni, anaapia kwa watoto nyumbani, anaapia wakati wakaona kwa safarini. Wakati unaenda safari, malaika wanakuelekeza, malaika wanakusindikiza, malaika wanaapia mbele yako. Wakati maadui wanasimama wanasema tumemkamata, malaika anawaondoa, malaika anawapiga na upofu. Malaika anasema kwamba wachana na mwanangu, wachana na mwanangu, wachana na mwanangu, wachana na mwanangu. Naomba malaika waapie kwako, naomba malaika waapie kwako, naomba malaika waapie kwako. Nasema malaika waapie kwako, nasema malaika waapie kwako. Endelea.
Oh my God.
Biblia inasema nuru ikamulika mle chumbani.
Naomba nuru ya Bwana imulike kwa maisha yako. Naomba nuru ya Yesu imulike kwa maisha yako. Wewe ambao unanipata kwa channel ya mtandao, nuru ya Bwana imulike kwa maisha yako. Nuru ya Yesu imulike kwa maisha yako. Hicho kifua ambacho kinakuuma, inang'oa magonjwa ndani mwao, inang'oa magonjwa ndani mwako. Hiyo mkonga ambayo imekutesa haufanyi kazi, ninakung'oa ndani mwake, ninang'oa hiyo roho ya magonjwa naing'oa. Natangaza siku ya leo, wewe ni mzima, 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 wewe ni mzima. Hiyo mguu ambayo imekutesa hautembei vizuri, ninatangaza siku ya leo, hiyo mguu inapona, hiyo mguu inapona, hiyo mguu inapona. Siku ya leo mwanga wa Bwana uapie kwa maisha ya mtu hapa, kwa maisha ya mtu hapa. Mwanga wa Bwana uapie kwa maisha yako, mwanga wa Yesu uapie kwa maisha yako. Nuru ya Yesu wacha iwaangaze, wacha iwaangaze, wacha iwaangaze. Nuru ya Yesu iwaangazie, inawaangazia kazini, iwaangazie biashara, iwaangazie shuleni mwa watoto wenu, iangazie, iwaangazie, iwaangazie. Nuru ya Bwana ikutane nanyi, ikutane nanyi. Ukienda kutafuta kazi, hiyo nuru ya Bwana ikutangulie, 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 ikutangulie. Rejection nimeing'oa, nimeing'oa. Rejection nimeiondoa, nimeiondoa. Rejection spirit haina uwezo kwa maisha yako. Wewe ni mwana wa Mungu. Roho ambaye inakufuata wewe, unapata kazi, kazi inaisha bila sawasawa, kazi inaisha bila kueleweka. Ninatangaza leo hiyo kazi inapatikana, na wakati inapatikana unastiki kwa hiyo kazi mpaka Yesu aongee, mpaka kazi Yesu aongee. Yesu akiongea kwa hiyo biashara, nani atapinga? Ni nani atapinga? Yesu akiongea kwa maisha yako, hakuna mtu ambaye atapingana na wewe. Yesu akinena ya kwamba unaenda, nani ambaye atapingana na wewe? Yesu akiongea ya kwamba mwanangu, ninakupenda sana, ni nani atasema ya kwamba umechukiwa? Yesu akiwa area, maisha ni sawasawa. Yesu akiwa kwa nyumba yako, maisha ni sawasawa. Yesu akiwa kwa maisha yako, maisha ni sawasawa. Yesu akiwa mbele yako, maisha ni sawasawa. Yesu akiapia kwa biashara, biashara ni sawasawa. Yesu akiapia kwa ndoa yako, ndoa sawasawa. Maisha inakuwa sawa, kila mtu anakuwa sawa.
Mzee anakuwa sawa, mama anakuwa sawa, watoto wanakuwa sawa. Biblia inaniambia wakati Petro alikuwa amefungwa, malaika waliapia. Na baada ya malaika, mwanga uliapia, mwanga uliapia, mwanga uliapia, mwanga uliapia. Hiyo mwanga iapie kwa maisha yenu, hiyo mwanga iapie kwa maisha yenu, hiyo nuru iapie kwa maisha yenu, iapie kwa maisha yenu. Mubarikiwe mkienda, mubarikiwe mkirudi, mubarikiwe nyumbani, mubarikiwe mashambani, mubarikiwe mjini, mubarikiwe mashambani. Wakati mnaenda safari, safari ibarikiwe. Unaporudi, rudi na baraka, rudi na baraka, baraka ya Yesu urudi naye, urudi naye. Wakati umeondoka, Bwana analeta baraka. Watoto wako hawatakuwa laana, watakuwa baraka. Hawatakuwa mapuu, watakuwa baraka. Maisha yako haitakuwa ya ufundo, itakuwa ya uzima, itakuza wengine, itainua maisha ya watu, itasimama na watu. Maisha yako haitakuwa mapuu, itakuwa maisha sawa, itakuwa maisha sawa. Mahali unalala haitakuwa ni ndoto chafu, itakuwa ndoto ya Yesu, ndoto ya Yesu iapie kwa nafsi yako, ndoto ya Yesu iapie kwa bedroom yako, ndoto ya Yesu iapie kwa maisha yako. Wewe ambaye wakati unalala manyoka na mapepo mapusi ambaye inazunguka kwa mapafu yako, kwa mapati yako, wewe unafikiria ni paka wa kawaida, kumbe ni majini imetumwa. Ninatangaza leo hiyo majini, wakati naapia inakufa, inakufa. Wakati naapia kwa mapati ya kwenu inakufa, kwa sababu wa Yesu umemulika, imemulika kwako, imemulika kwako. Natangaza leo, natangaza leo, natangaza leo, ambaye anakutumia majini ili wewe ufe, nina ripoti leo, nina ripoti leo, nina ripoti leo, nina ripoti leo, nina ripoti leo ya kwamba leo wote ambao wanakutumia majini ili ufe wewe, wanakufa wao, wanakufa wao, wanakufa wao, wanakufa wao, wanakufa wao. Mwanga wa Yesu ukuangaze, mwanga wa Yesu ukuangaze, mwanga wa Baba ukuangaze. Nasema ukuangaze, nasema ukuangaze. Waliyekucheka unaenda kuheshimiwa, utaheshimika, utaheshimika. Kaka yangu umelia sana, Bwana Yesu akupanguze leo, akupanguze leo, akupanguze leo, akupanguze leo. Umelia sana, ndoa haina amani. Natangaza leo hiyo ndoa, Bwana anaingia, Bwana anaingia. Yesu akiingia, amani sawa sawa. Yesu akiingia, ndoa inapendeza. Yesu akiingia, maisha yanakuwa sawa, maisha yanakuwa sawa. Maisha yanakuwa sawa, maisha yanakuwa sawa. Nasema maisha yanakuwa sawa. Waliyekucheka, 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 waliyekutusi, waliyekutoa, waliyekuona hufai, leo wengine wanaomba msamaha, wengine wanaomba msamaha, wengine wanaomba msamaha. Nasema wanaomba msamaha. Sijui kama ni mtu wa kwenu alikudharau, anakuomba msamaha. Sijui kama ni rafiki yako anakuomba msamaha, anakuomba msamaha. I said, anakuomba msamaha, anakuomba msamaha, anakuomba msamaha. Wale marafiki zako uliyetembea nao wakakutusi, wakainuka kinyume nao, wakasema unajifanya. Na ndugu yangu nakwambia, wape muda, wakupe muda, wakupe muda, wakupe muda. Muda wa Jehova unafika, watakusalamia. Mwimbaji akasema utasalamiwa kwa heshima. Heshima yako inafika, heshima yako inafika, heshima yako inafika. Matusi inafika mwisho, matusi inafika mwisho. Nasema matusi inafika mwisho, madharau inafika mwisho. Yesu anaapia, Yesu anaapia, Yesu anaapia.
Na mtu aseme amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako, ninawabariki mbele zako. Naomba kutana na mahitaji yao, naomba usimame nao, washughulikie mchana wa leo, mshughulikie huyu mama, mshughulikie huyu mzee, washughulikie na watoto wote ambayo wako hapa. Familia hii naifunika na damu ya Yesu. Familia ambayo iko kwa mtandao wa channel ya YouTube, Bwana Baba, naomba washughulikie, hebu simama nao. Yule mama ambaye amelia miaka mingi, hebu Mungu mshughulikie. Yule mzee hana amani, amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, anatamani afe lakini hakufi. Amezunguka hospitali, amemaliza pesa yake na aponi, akufi na aponi. Bwana, naomba Baba umponye huyo mzee. We mzee unaitwa James, ninakuamuru upone, ninakuamuru upone kwa jina la Yesu. Naamuru uponyaji wa Yesu kwako. Hiyo spinal cord ambayo imekusumbua muda mrefu, ninaiamuru siku ya leo inapona katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninalibariki jina lako, barikiwa na wote. Hii kijiji ya Baringo Bwana, nimeiweka mbele zako, tangaza neema na nguvu. Ubarikiwe na uinuliwe Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na mtu aseme amen.